CCM kimepata kura nyingi. Mgombea amepata zaidi ya asilimia 95. Mliyategemea haya matokeo?
Kimsingi tuliyategemea na sio asilimia 95, ni 98. Na tuliyategemea kutokana na mambo ambayo tumeona chama chetu kimeweza kuyatekeleza kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tunaona mbunge wetu kwa namna alivyokuwa anakisemea jimbo lake, lakini tunaweza kusema hakuna kata ambayo hakuna mradi uliotekelezwa kwa ndani ya kipindi cha miaka 5. Kwa tunaamini yale ambayo yalitekelezwa na yalifanyika tungelipwa haya matunda ya asilimia 98 ya hizi kura. Na ndio maana nasema kwa asilimia kubwa ya ushindi huu tuliutarajia, kwa sababu ukienda shamba unapokwenda kulima unatarajia nilichokipanda ndicho nitakachokivuna. Kwa tulichokuwa tumekipanda kwa kipindi cha miaka 5, kwa kipindi hicho ambacho mbunge wetu alikuwa anatumikia jimbo la Kiteto na ndiye mbunge huyu aliyeteuliwa na chama chetu, tuliamini hakutakuwa na dosari ya kuwa na ushindi. Kwa asilimia hizo ambazo tumezipata, kwa sehemu kubwa ilikuwa ni matarajio yetu kama chama cha na tulitarajia zaidi ya asilimia 99 tungeweza kupata hizo, lakini asilimia 98 tunaridhika kwa wapiga kura wetu wameweza kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Imekuwaje mkapoteza kata moja?
Ni demokrasia. Demokrasia kwa sababu tunapokwenda kwenye uchaguzi tunatakiwa kushinda na kushindwa kwa wale ambapo panakuwa pana rabsha rabsha, lakini kwa sehemu kubwa kata 23 sisi tumeshinda kata 22, ni ushindi mkubwa.
Wito wako kwa wanachama na mashabiki na hasa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi?
Tutulie, uchaguzi umekwisha, tuendeni tukafanye shughuli zetu zitakazotuingizia kipato cha kila siku. Uchaguzi umekwisha, sasa tuende tusubiri viongozi wetu wakiapishwa, tufanye kazi nao, tuwaunge mkono, tuhakikishe maendeleo yanakuja kwenye jimbo la Kiteto.